Naitwa Feruzi Mbaya Feruzi, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kigoma. Maendeleo ya mkoa wetu wa Kigoma, especially tukitazama kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kiasi kikubwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma yani kimeungana kwa nguvu zote kuhakikisha tunampongeza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa namna ya kazi zake anazofanya. Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo mengi. Ikumbuke kwamba sasa hivi kuzimwa kwa majenereta au jenereta zote katika mkoa wetu wa Kigoma ni pamoja na kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Gridi ya taifa mbali na kuwa kunachochea uchumi na uanzishwaji wa viwanda, lakini pia kunaifanya serikali iokoe kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 50.62 zilizokuwa zikitumika kila mwaka kununua mafuta ya nishati na utunzaji wa majenereta yaliyokuwepo mkoani kwetu. Na Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kwa namna ya usikivu, huruma ambayo wamekuwa nayo na walioonyesha kwa Watanzania, na hasa kuwapunguzia swala la tozo. Swala la tozo limekuwa changamoto na limeleta taharuki katika sehemu nyingi sana, lakini mama na serikali yake tulivu wamekaa na kulitazama na hatimaye kuondoa hii adha ambayo wananchi wengi wamekuwa wakiipata, na hili kwa kweli tunampongeza sana. Miamala ya kifedha imeondolewa hizi ruzuku, lakini simu pia kupitia benki kumeleta unafuu kwa wananchi. Na jambo la kiungwana na kwa serikali iliyochaguliwa ni jambo la kiungwana, wananchi kufanya juhudi za kupata fedha kwa ajili ya maendeleo yao, kupewa mianya ya kupata pesa na kufanya tathmini kila wakati. Hili kwa kweli mheshimiwa tunampongeza sana. Lakini vile vile katika mkoa wetu wa Kigoma tunaangalia jinsi rais wetu ambavyo amejitoa. Sasa hivi barabara zinazounganisha mkoa wetu na mikoa mingine zinakimbizwa kweli kweli katika matengenezo. Ukiangalia kwa mfano barabara kutoka Kabingo, Kibondo, Kasulu, kwenda Buhigwe mpaka Manyovu, sasa hivi kuna wakandarasi zaidi ya wanne na wote wako site na wanafanya kazi usiku na mchana. Ni imani yetu 2025 hii tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia mama alivyojikita Mheshimiwa Rais wetu katika miradi ya kijamii, masuala ya afya, tunaona namna ambavyo hospitali zetu sasa zinafanya vizuri, madawa na kadhalika. Lakini pia katika miradi ya elimu tunaona majengo yalivyofanikiwa kwa kiasi kikubwa, ujenzi wa majengo mazuri ya madarasa pamoja na miundombinu ya madawati na kadhalika. Lakini pia lipo suala la miradi ya maji, kuwatoa ndoo akina mama, kuwatoa ndoo. Kwa hiyo haya yote Mheshimiwa Rais wetu anajitoa kwa kiasi kikubwa, na Watanzania, napenda kuhakikishia Watanzania kwamba Kigoma, mkoa wa Kigoma sasa tunamuelewa na wananchi wanamuelewa sana Mama Samia, na kwa kweli tunasema mama anaupiga mwingi sana. Zaidi hapo suala la mahusiano ya kimataifa, kupitia uongozi bora wa serikali yetu ya awamu hii ya sita, sasa hivi nchi za jirani na sisi, kwa mfano mkoa wa Kigoma kuna Burundi, kuna Kongo, kuna Zambia, kuna Rwanda na kadhalika. Hawa wote sasa wanaingia, tunafanya nao biashara, tuna mahusiano mazuri, na hili ni jambo limekuwa zuri kabisa kiuchumi na kisiasa kadhalika. Kupitia gridi ya taifa kwa kweli utaleta mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Kigoma, kwani hili kwanza litasukuma hata wawekezaji ambao walikuwa wanafikiri kuleta viwanda katika mkoa wa Kigoma wanashindwa kuleta viwanda kwa sababu hakuna umeme, lakini sasa watahamasika. Kwa mfano tunalo zao la michikichi katika mkoa wetu wa Kigoma. Zao hili uchakataji wake ulio mzuri zaidi ni kupitia vifaa au nguvu ya umeme, na hivyo umeme utakapokuwepo, tuna imani kwamba watu wataongeza nguvu zaidi katika kilimo cha michikichi na hilo litaongezea pato wananchi. Lakini vile vile hata uvuvi, watu wanapovua kutoka ziwani, bidhaa zinazovuliwa ziwani zinaweza kutunzwa kupitia labda majokofu, lakini pia kusindikwa kwa kutumia umeme na kadhalika. Kwa hiyo swala la uwashaji umeme lina manufaa mengi, vijana watapata ajira, mtanuko wa ajira, watafanya kazi, viwanda vingi vitatengenezwa na ambavyo vinaweza kuwafanya vijana wetu wengi wakapata ajira, na hivyo umeme kuwa na manufaa makubwa sana.